Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo kuna haja ya kushukuru, hata kama ni ligumu, lakini unashukuru kwa sababu ni Mungu. Historia ya Jackson inanikumbusha kipindi ambapo Mwakasege alifiwa na mtoto wake wa kiume, lakini neno moja alilolisema akiwa anahubiri, akasema ya kwamba bado atabaki kuwa Mungu, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Jackson kwangu sio tu mdogo wangu, ni kaka, ni rafiki, ni backup kwangu, na mtu ambaye kwenye familia kila mtu anapozaliwa kuna watu huwa wanapatana. Tangu kikiwa kitoto tumekuwa marafiki mpaka amekuwa mtu mzima, nikiamini ya kwamba katika kukua kwake basi nina mtu nyuma yangu. Ndivyo ambavyo alikuwa Jackson kwenye maisha yangu, na nilitamani awe mtu ambaye aidha angenizidi, lakini kwa lengo la kusaidia walioko nyuma yetu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu. Tumetoka hapa Januari tarehe 2 tukiwa tuna shughuli ya dada yetu na tukiwa na plani nyingi za kufanyia wazazi wetu na kuwafanyia surprise wazazi wetu. Mbaya zaidi, yeye kanifanyia surprise, lakini pia kafanyia wazazi surprise. Lakini yote bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Ninaamini jambo moja tu, kila jaribu huwa lina mlango wa kutokea. Nimenyang'anywa Jackson, lakini Mungu atanipa mtu mwingine katika familia. Lakini wazazi nawaambia neno moja, hatuna Jackson, lakini Mungu atusaidie tuwe au niwe Max at the same time Jackson. Sio jambo lepesi, ni jambo ambalo limeniumiza moyo wangu mno. Ninaomba niende kusoma historia ya Jackson. Tutatanguliwa na neno kutoka Zaburi ya 103 mstari wa 13 hadi wa 14, nalo linasema: kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao, kwa maana yeye anatujua umbo letu na kumbukumbu ya kuwa sisi tu mavumbi. Marehemu Jackson Justin Sarakikya alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 1999 akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya Bwana Justin Emmanuel Sarakikya na Bibi Flora Filipo Nkya. Ubatizo. Marehemu Jackson Justin Sarakikya alibatizwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2003 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Namanga, wilaya ya Longido, mkoani Arusha. Kipaimara. Jackson alipata kipaimara katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kikatitikati tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2011. Elimu. Jackson alianza masomo katika shule ya msingi Katiti, maana ya Chemchem, na mwaka 2006, na mwaka 2008 alihamia shule ya msingi Malula kwa Manyota, ambapo alihitimu masomo yake ya shule ya msingi mwaka 2013. Marehemu Jackson alifanikiwa kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya Faraja Seminari katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo alihitimu mwaka 2017. Baada ya kumaliza, alisoma Certificate ya Finance and Banking kwa mwaka mmoja, kwa maana mwaka 2018 na 19. Baada ya kumaliza, aliendelea na masomo ya Form 5 na Form 6 ambapo alisoma shule ya sekondari Sengerema Mwanza na kuhitimu mwaka 2021. Jackson alihitimu masomo yake 2021 na kujiunga na chuo cha Tanzania Institute of Accountancy TIA Dar es Salaam mpaka alipohitimu mwezi wa 7 mwaka 2024 na kufanya mahafali yake mwezi wa 12 mwaka 2024. Kazi. Marehemu Jackson Justin alifanya mafunzo kwa vitendo katika kampuni ya Pergamon inayojihusisha na mafunzo ya mauzo ya EFD mashine iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya kumaliza chuo 2024 alikuwa anafanya kazi za muda mfupi kwa maana ya usimamizi wa saiti katika kampuni ya JBS Landscaping jijini Dar es Salaam. Marehemu kabla ya kuondoka kwake na kabla ya kutoka huku Januari 2, nilikuwa nampambania apate kazi. Kwa hiyo alipokuwa mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu, mwishoni mwa mwezi wa kwanza tulikuwa tumepata kazi kwenye taasisi ya wanaita International Institute of Tropical Agriculture iliyoko Mikocheni, najihusisha na research, lakini yeye alikuwa kwenye kitengo cha vijana ambacho kinaitwa TAICO kinachofanya miradi midogo midogo ya kilimo na tafiti ili awe kama mhasibu, lakini pia manager wa site. Na kazi alitakiwa aanze tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu, kwa maana ya Jumatatu ndio alitakiwa kwenda kuripoti kazini. Kifamilia, Marehemu Jackson Justin anakumbukwa na familia kwa namna tofauti njema, akiwa ni mtoto ambaye alikuwa rafiki kwa watu wengi wa familia yake. Alikuwa mcheshi, mpenda watoto, mtu wa watu aliyemkarimu na mshauri kwa ndugu zake, lakini pia akiwa mshauri mkubwa kwa baba kwenye biashara. Marehemu Jackson tunamkumbuka kwa bidii zake na weledi na usikivu katika mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya akiwa mwenyewe na nikiwa naye. Kwangu binafsi, kwa watoto wangu, amekuwa sio baba mdogo, ila kwa namna fulani Jackson, ikiwa umeondoka, kaka yako nakwambia, nitaendelea kukupenda, nitaendelea kukuenzi, nitawatunza wazazi, nitawapenda wazazi. Gepu yako haitaonekana mtoto wangu. Mungu anisaidie.
Doris, Eunice, Gibson, Jenny na ndugu zangu wengine, tuendelee kushikamana kwa sababu hatuna budi kuyapokea haya. Faraja Seminari watakuenzi na wanamkumbuka kwa kitu alichoachia kwenye vipindi vya praise and worship. Marehemu samahani, kifo. Marehemu Jackson Justin aliombwa na rafiki yake Mike waliosoma wote Faraja Seminari kuwa amsaidie kuleta gari yao Arusha siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 kutokea Dar es Salaam, na walipofika eneo la Mdawi, Moshi, Kilimanjaro, majira ya saa 12 asubuhi gari yao ilipata ajali na kugongana na Esther Luxury na kupelekea wote watatu kupoteza maisha. Mwisho, familia tulipewa Jackson Justin kama zawadi, akawa baraka kwetu kwa kipindi ambacho Mungu alitupa kuishi naye kwa miaka 25 mpaka alipotwaliwa. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu hata katika nyakati ngumu. Neno la shukrani, Zaburi ya 62 mstari wa 5 na wa 6 unasema, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa ukimya, tumaini langu kutoka kwake, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu na ngome yangu, sitatikisika. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.